Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yaumiddin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amma ba'd. Mzangu katika iman, ashukuru, shukurani ni za Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwafikisha tumeweza kuitekeleza ibada ya swala ya dhuhuri, na pia tumepata fursa na nafasi ya kuambiana mawili matatu kwa mambo yenye kufungamana na dini yetu ya Uislamu. Na hii ni ada yetu na ni kawaida yetu, huwa mara baada ya sala ya dhuhuri tunakumbushana mawili matatu kwa ajili ya kutengeneza imani zetu. Na maudhui ya kalma yetu ni kuzungumzia alkhawfu min ashirki, kuishi maisha ya kuogopa ushirikina, kujihusisha na matendo ya ushirikina, kujihusisha na mambo ambayo ni yenye kufungamana na ushirikina. Walkhawfu min alkufri, na kuogopa kabisa kujihusisha na matendo ambayo yanampelekea mtu kuingia katika ukafiri. Leo kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala tutazungumzia juu ya swala zima la mambo yenye kufungamana na waganga, mambo yenye kufungamana alkuhana wal arrafa, mambo yenye kufungamana na waganga, hukumu ya jambo hili, lakini pia na hukumu ya wale ambao wenye kuwafata watu hawa, kwa sababu katika miongoni mwa mambo ambayo ni yenye kumtoa mtu katika Uislamu, mambo ambayo ni yenye kumfanya mtu asiwe Muislamu ni kujihusisha na mambo ya uganga. Na tunaposema uganga, tunakusudia uganga huu wa kienyeji ambao ndani yake una mafungamano ya kishirikina, sio mtu ambaye ni mtaalamu wa miti, anajua dawa mbalimbali, anakwenda kuchimba dawa, anawatibia watu ama anauza. Yeye hajajifungamanisha na mambo ya mashetani wala mambo ya uchawi. Yeye ni kwamba ni mtaalamu, anafahamu miti mbalimbali, tiba mbalimbali. Huyu siye, huyu hana shida. Mwenye shida ni yule ambaye ni mwenye kujifungamanisha na mambo ya uchawi ama mwenye kujifungamanisha na mambo ya mashetani, ikawa labda pia anajua mambo ya miti mbalimbali, lakini yeye amejiegemeza kwenye uganga zaidi wa mashetani. Huyu ndo ambaye kwamba tunazungumza, ambaye tendo hili linapelekea mtu kumtoa katika Uislamu. Kwanza ni yeye kushirikiana na mashetani. Jambo la kushirikiana na mashetani ni jambo ambalo limekatazwa katika dini ya Uislamu, kama Allah tabaraka wa taala alipotangaza katika Qur'ani, inna shaitana aduwwun fattakhidhuhu aduwa, shetani ni adui, basi na nyinyi mchukueni kwamba huyu ni adui yenu. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, shetani ana kazi anayoifanya yeye ni kutengeneza kundi lake ili liwe katika watu wa motoni, na hiyo ndio kazi yake kubwa anayoifanya, kuhakikisha kwamba kuwaingiza watu katika moto wa Jahannam. Bali Allah subhanahu wa ta'ala pia ametutahadharisha akatuambia, la tattabi'u khutuwati shaitan, msifate njia anazopita shetani. Kwa hiyo wale ambao kwamba waliomfanya shetani kwamba ndiyo mwenzao, ndiyo rafiki yao, ndiyo kipenzi wao, ndiye ambaye wanashirikiana naye katika mambo mbalimbali, bisa lidhalimina badala. Allah anasema ni mbadala mbaya ulioje kwa mtu ambaye aliyemwacha Allah akamshika shetani. Kwa hiyo kuna huyu alkahin, alafu kuna arraf. Alkahin na alarrafu wote hawa kazi yao ni moja, iddaau ilmi alghaib. Hawa kazi yao nyingine, badala huyo kahin Mwenye kushirikiana na mashaitani kwa ubaya ambao yeye anashirikiana na mashaitani, ana ubaya mwingine anaufanya nao ni kudai kwamba yeye anajua mambo yaliyofichikana, kwamba yeye anajua mambo ya ghaib, iddiau ilmi alghaib, anadai kwamba yeye anajua mambo ya ghaibu. Mambo ya ghaibu ni mambo ambayo hakuna mwenye kuyajua mambo hayo isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo yaliyofichikana, mambo yaliyofichikana ambayo mambo hayo hakuna anayejua isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wao wakadai kwamba na wao pia wanayajua. Ndio pale anapokuambia usifunge ndoa siku fulani, usifunge ndoa saa fulani, usimuoe fulani kwa sababu kadha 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 kadha. Huyu bwana ukifunga ndoa siku ya siku labda ya Jumamosi ama ya Jumapili ama ya Jumatatu, siku yoyote, akwambia hii siku kwako itakuwa ina matatizo makubwa, na ukifunga ndoa katika siku hii utakutana majanga makubwa mbeleni. Au usifunge ndoa muda fulani, ukifunga ndoa muda huu basi wewe utapata matatizo makubwa katika ndoa yako. Kwa hiyo akawa ni mwenye kupanga yeye siku ya ndoa na masaa ya ndoa. Hawa wote wanaingia katika kundi hili wenye kudai ilmu lghaib, kwamba wao wanajua mambo yaliyofichikana, mambo yanayokuja, mambo yajayo, mambo ambayo hayo hakuna anayejua isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, kama Allah alivyosema katika Qur'an, qul la ya'lamu, hakuna anayejua, man fi samawati wal ardi alghaiba illa Allah, hakuna anayejua yoyote aliye mbinguni wala aliye ardhini, anayejua mambo ya ghaibu hakuna isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hawa katika miongoni mwa mambo yao ambayo yanawapelekea yawatoe katika Uislamu, wawe katika makundi yasiokuwa Waislamu, kwa sababu kwanza wanashirikiana na mashaitani, lakini kule kudai ilmu lghaib, kudai mambo yaliyofichikana, mambo ambayo hakuna anayojua isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo huyo kahin na arraf. Tumesema kahin ni yule ambaye anashirikiana na mashaitani, anafanya kazi akiwa na mashaitani. Alafu arrafu yeye hatumii mashaitani, ila anatumia elimu nyingine za kudai kwamba anajua mambo ya ghaibu, ima kwa kuchora chora ama kwa kutumia herufi au kwa kutumia njia zozote zile. Hapandishi mashaitani, yeye si mwenye kupandisha mashaitani, lakini ana njia zake anazozitumia hizo kwa kudai kwamba njia hizo ndizo ambazo zinamfahamisha yeye juu ya matukio na mambo yatakayotokea baadaye. Huyu naye anaitwa arraf. Wote hawa ni kitu kimoja, wote hawa wanafanya kazi moja, na wote hawa njia yao ni moja. Wadhalika, na inapelekea jambo hilo wawe wametoka katika Uislamu, kwa sababu jambo hilo linamhusu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, la elimu ya ghaib, mambo yaliyofichikana hakuna anayejua isipokuwa ni Allah peke yake. Kwa hiyo wakitokea watu wenye kudai kwamba wao wanayajua ghaibu, hawa wanakuwa wamekufuru. Na hapo hapo tunagusia kidogo Mashia, miongoni mwa itikadi zao na miongoni mwa imani zao wanazoamini ni kuamini kwamba maimamu wao wanajua mambo ya ghaibu, na hii ni katika miongoni mwa mambo yenye kuwapelekea hawa mabwana watoke katika Uislamu. Wale ambao wanawatetea Mashia na Asharia hawawajui na wala hawajasoma itikadi zao, hawajasoma imani yao wanaoiamini ndani ya mioyo yao. Wana imani za kufuru, wana imani za shirki zilizojengwa ndani ya mioyo yao, kuamini kwamba maimamu wao wanajua mambo ya ghaibu, wanajua mambo ya mbinguni na ya ardhini. Hakuna mwenye elimu hiyo isipokuwa ni Allah peke yake. Wao wanamuhusisha na mwingine asiyekuwa Allah, na hapo ndipo unapowaingiza wao katika ukafiri, kama tulivyotangulia kusema kwamba mwenye kujihusisha na kazi hii, utakuta watu wanaandika mabango, wanaandika matangazo mbalimbali. Ukiingia katika mitandao wanajitangaza, tena wengine wana majina mazuri yenye kuashiria Uislamu. Utamkuta mwingine kavaa kanzu na kofia, lakini mshirikina, anafanya kazi hizo. Hawa hukumu yao ni wazi kwamba ni washirikina, Ni hukumu ya wazi kwamba hao ni washirikina, na kama ni washirikina ni wazi kwamba hao sio Waislamu. Mtu yoyote ambaye unamwona kwamba huyu ni mganga wa mashetani, ana vilinge, ana mizimu na njia nyinginezo, au yule mwenye kudai ilmu lghaibu kwa kutumia kwamba hatumii mashetani lakini ana vitabu. Kuna watu ambao wanaitwa waganga wa vitabu, wenye kudai mambo ya ghaibu, wenye kuangalilia nyota, wanaamini kwamba kuna kitu kinaitwa nyota. Tutakuja kuzungumza mbeleni, ni vitu ambavyo vya kutengeneza, ni vya uongo, sio sahihi. Kwamba wao ukifika anakuuliza jina lako, jina la mama yako, anakuuliza mambo fulani, anaandika andika hapo, anaandika, anachora chora, anachora chora, kisha mwisho anakuambia wewe kadha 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 kadha. Ndio huyo aitwa arraf. Huyo pia naye ni mshirikina, kwa sababu amejivika kazi ambayo amejivika sifa, ameivaa sifa ambayo ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, nayo ni kuyajua mambo ya ghaibu. Ni uongo wanaozungumza, wanaosema ni uongo, lakini kule kitendo cha kudai kwamba na wao pia wana sifa hiyo, wameibeba sifa ya Allah, na yote mwenye kudai ana sifa miongoni mwa sifa za Allah zilizokamilika, huyo inakuwa ametoka katika Uislamu. Kwa hiyo huyu arraf, mganga wa mashetani, mganga wa kienyeji huyu ambaye anatumia mashetani, kahi, na huyu arraf mwenye kutumia michoro na kuchora, kuangalia kwenye viganja au kwenye vikombe na kwenye nini, wote hawa ni washirikina, na kwa matendo yao haya wanakuwa hao si Waislamu. Kwa hiyo Muislamu utakuwa ukiwaona watu hawa uwachukie na uwe na chuki nao. Ukimwona kwamba yule ni mganga wa mashetani, wewe mchukie na usiwe na mapenzi naye, kwa sababu ni adui wa Allah na ni adui wa Waislamu, kwa sababu Allah amesema inna shaytana aduwwun fattakhidhuhu aduwa, shetani ni adui na nyinyi mfanye kwamba ni adui. Sasa yule ni mwenye kufanya kazi ya shetani, mwenye kufanya kazi ya kumsaidia shetani, na wewe atakiwa wewe ni adui yako vile vile, na wewe itakuwa ni adui yako vile vile. Kwa hiyo haiwezekani huyu ambaye anashirikiana na mashetani, anafanya kazi ya shetani, alafu ukawa unampenda, unamchukulia kawaida, unacheka naye, unazungumza naye. Tena wengine wanakuwa ni maimamu haswa, wanaswalisha kwenye misikiti, Anajulikana kwamba huyu ni mganga wa mashetani, mganga wa kienyeji mwenye kujihusisha na mambo ya mashetani, lakini anakuta ndio watu wanamfuata, anawaswalisha. Na mtu mwenye kuswali nyuma ya watu hawa inakuwa swala yake haikubaliki, ikiwa anajua kwamba huyu ni mshirikina, mganga wa mashaitani au mganga wa vitabu kama wanavyodai wenyewe, alafu unaswali nyuma yake na unajua swala yako haikubaliki, huna swala, kwa sababu unaswala kwa yule ambaye si Muislamu. Unakubali kuswali nyuma ya yule ambaye si Muislamu, kwa maana hiyo swala yako inakuwa haikubaliki. Na pia vile vile jambo jingine, wa itiyani alkahin wal arrafa haram, na kuwaendea watu hawa kwa ajili ya kupata huduma ni haramu. Kumwendea mganga wa mashaitani, kumwendea mganga anajiita mganga wa vitabu, kuwaendea watu hawa ni haramu, haifai. Mwenye kufanya jambo hilo amefanya dhambi kubwa na atakiwa atubie kwa Mola wake, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kuwaendea watu hawa, kitendo cha kuwaendea tu kwa ajili ya umeenda tu pale, tayari wewe swala yako haikubaliki ndani ya siku 40. Yaani kule kitendo cha kumwendea tu mganga wa mashaitani, mganga wa vitabu, hawa wenye kujiita waganga wa vitabu, wenye kupiga ramli, ukimwendea kile kitendo tu kinapelekea wewe kwamba kama una swali, swala yako siku 40 haikubaliki, na unatakiwa uswali, na ukiswali haikubaliki, na usiposwali unaingia katika ukafiri. Na ikiwa ataswadikisha, maana atayaamini yale atakayofanyiwa, yani ile huduma ambayo atakayopewa yeye na mganga, akaikubali na akaiamini, huyo itakuwa amekufuru, huyo itakuwa amekufuru, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi rawahu Ahmad wal Hakim, man ata kahinan au arrafan, Atakayemwendea mganga wa mashaitani au mganga huyu mwenye kujiita mganga wa vitabu, mwenye kudai mambo yaliyofichikana, mambo ya siri, mambo ya ghaibu, fasaddaqahu bima yaqul, yeye akayakubali taire, ni kweli kabisa, ndiyo maana, kwa sababu akaambiwa wewe hivi, wewe hivi, yeye akawa anakubali, anasadikisha. Faqad kafara bima unzila ala Muhammad, huyo atakuwa ameyakufuru yale yote yaliyoteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitendo cha yeye kumwendea mganga, mganga huyo wa mashaitani, mganga huyo wa vitabu, ambaye anadai ilmu lghaib, anadai mambo yaliyofichikana, baada ya kumwendea akamkubalia yale yanayosemwa na yule, na yale aliyoelekezwa akayafanyia kazi kwa kuamini kabisa, huyo ameshakufuru, anahukumiwa kwamba ameyapinga na ameyakataa yale yote yaliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama atakuwa na swali, hata kama itakuwa anafunga, swala yake na funga yake si lolote, si chochote, kwa sababu Mtume anatuambia sallallahu alaihi wasallam, man ata kahinan au arrafan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad, yule atakayemwendea mpiga ramli, atakayemwendea mpiga ramli mwenye kutumia mashaitani au mwenye kutumia njia nyingine isiyokuwa ya mashaitani, lakini anapiga ramli kwa kuchora chora na kwa kuandika andika na kwa kufanya mambo mbalimbali, ili akupe habari wewe, akuhabarishe yale uliyoyapata na aweze kukutibia yale uliyoyaendea, ukamkubali na ukayafanya yale unayoyataka, wewe unahukumiwa kwamba umeshakufuru, sio Muislamu tena. Kwa hiyo nalo hili jambo la kuliogopa, ni jambo la kulihofia, ni jambo la kulichukulia serious katika mambo ambayo ni yenye kukutoa katika Uislamu, katika mambo ambayo ni yenye kukuharibia Uislamu wako, ni kujihusisha na hawa watu. Kwanza tendo lenyewe halifai, ni haramu. Wenye kujihusisha na matendo haya si Waislamu, waganga wa kienyeji hawa, washirikina wenye kutumia mashetani hawa si Waislamu, na wale wateja wao wanaokwenda kufata huduma pia nao wanakuwa wanajitoa katika Uislamu kwa kufanya tendo hilo, kwa kufanya mambo kama hayo. Kwa hiyo ni mambo ambayo yatakiwa Waislamu wayachukue tahadhari na wayaogope, wasikubali kuyasogelea. Watu waache tabia ya kwenda kwa waganga wa mashaitani. Na ninaposema waganga, hii lugha ni nyepesi, inaeleweka zaidi, ingawaje kwa upande mwingine pia inatumika ili neno hospitalini, kuna mganga mkuu, mganga mfawidhi na mfano maneno kama hayo, lakini tunawakusudia sisi ni waganga hawa ambao wenye kujihusisha na tiba hizi za kishirikina. Mwenye kujihusisha na kazi hii kwanza sio Muislamu, hana Uislamu. Hata umemwona amevaa kanzu, amevaa kofia, amejifunika vizuri kama ni mwanamke, lakini maadamu anajihusisha na kazi hiyo, huyo sio Muislamu. Na yule mwenye kumwendea mtu huyo kwa ajili ya huduma, naye anakwenda kujitoa katika Uislamu. Kwa hiyo Muislamu atakiwa awe makini. Kuna baadhi ya Waislamu wakiyumba kidogo tu kwa waganga, wakiona mambo kidogo ya riziki yamekaa hajaeleweka kwa waganga, akifungua biashara kwa waganga, sijui anaumwa kidogo kaenda hospitali, ambaye bwana hatuoni kitu, kwa waganga. Yeye anaona kwamba akienda hospitali hapa ndo amemaliza, kumbe hospitali zipo mpaka nje ya nchi. Inawezekana hapa ugonjwa usionekana, lakini ukaonekana huko, na inawezekana ikawa ni uchawi, inawezekana ikawa mtu amerogwa au amefanya jambo lolote lile lenye kunasibiana na mambo ya mashetani. Njia ya Uislamu umeweka, sio kwenda kwa waganga, sio kama alivyosema yule, kuna kiongozi mmoja wa Kibakwata kule Dar es Salaam aitwa Shehe wa Mkoa wanapomwita, asema kwamba wewe ukiona mtu kama amerogwa, basi yeye asikimbilie kwa Allah kwanza, aende kwa mchawi kwanza, aende kwa mganga wa kienyeji akatoe uchawi kwanza, alafu ndo akumbuke kul huwallahu ahad, akumbuke kul a'udhu birabbin nas. Hii ni hatari. Ikiwa kiongozi ambaye anaaminika kwamba eti ni kiongozi Ya kuwaongoza Waislamu, anawashajisha Waislamu waende wakamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni jambo la kusikitisha, lakini ndivyo walivyolelewa, si jambo la kushangaza, ndivyo walivyolelewa. Ukienda katika marakizi zao kuna vitabu haswa vyasomeshwa vya uchawi. Utakuta mtu akitakaraji, wengine unakuta ni waganga wazuri sana wa kutumia hivyo vitabu vya uchawi. Kwa hii ni hatari. Kwa hiyo wewe, ikiwa mtu amepata mtihani huo wa kupata mtihani wa kurogwa ama wa aina yoyote, Uislamu umeweka njia zake za kujikwamua, sio kwenda kwa wachawi, sio kwenda kwa waganga. Hiyo ni shirki na ni kufuru. Ukijihusisha huko itakuwa umeingia katika ushirikina. Uislamu umeweka njia zake, umeweka njia za ruqya, njia za visomo vya kisheria, na pia tushalizungumza ile swala katika kalama zilizopita kwamba arruqa wa tamaim, visomo tulizungumza, pana mazunguo tuliyazungumza, njia gani zitumike, kipi kifanyike, lakini si kama alivyosema huyu anaitwa ni shekhe kwamba mtu akirogwa basi aende kwa mganga kwanza, tena awambia kabisa, shikeni ile ninalowaambia, ikitokea umerogwa kwanza nenda katoe uchawi kwa washirikina kwanza, alafu ndo uje kwa Allah. Subhanallah maliki nas. Hawa wanaitwa duatun ala abwabi jahannam, walinganizi ambao wako katika milango ya moto. Kazi yao ni kuwaita watu waingie, badala ya kuzuia watu wasimshirikishe Allah, badala ya kuwazuia watu wajiepushe na shirki, yeye ndo anawaita waende kwenye ushirikina. Alafu mtu ajiita kiongozi wa Kiislamu. Huu ni mtihani. Kwa hiyo katika miongoni mwa mambo ambayo yatakiwa ujiepushe nayo Uislamu ni kujihusisha na hawa watu waganga wa mashaitani, waganga hawa wa vitabu ambao ni wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Takwambia lete kuku, kalete mayai, kalete sijui mchanga wa baharini, kalete sijui kitu fulani, alafu ukwambia kwamba huyo ni mganga wa vitabu. Shiriki tu inakwenda kufanyika. Allah tuhifadhi, atulinde na mambo kama haya, atupe njia, atufikishe kuiweza kuipata njia iliyonyooka na atuepushe na shirki. Inna shirka la dhulmun adhim. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam.